Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, hebu tuishi katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inatusalimia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salihah idha nadharta ilaiha sarratika wa idha amartaha ata'atika wa in ghabta anha hafidhatika fi malika wa nafsiha. Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee anasema, dunia yote ni starehe, hajastarehe mmoja wenu wanaume isipokuwa pale atakapobahatika kumpata mke alomwema kwa mambo matatu: awe na uwezo wa kumfurahisha pindi anapomwangalia, lakini jambo la pili, awe anamtii kwa kila jambo la kheri atakalomwamrisha, na jambo la tatu, hata kama akiwa hayupo mume, huyu mke anachunga heshima yake, anatunza mwili wake na anajistiri, haziniwi. Kila mume anayeoa anajiolea yeye, haolei mtu mwingine. Sasa kuna changamoto sasa hivi kwamba tunakwenda kwenye ndoa kwa gharama kubwa, kwa matarajio makubwa, ili tukutane na hiyo furaha. Swali linakuja, kila ndoa zinavyozidi kuongeza umri, hisia za wanandoa zinapanda ama zinashuka? Kwa masikitiko, malasafi shadidi, kwa zama tulizonazo, zama za mwendo kasi, kujua kwingi mbele kiza, wanandoa wengi wanaonekana kulia, wanaume wanalia, wanawake wanalia. Kila ndoa zinavyoongeza umri, ndio wanandoa wanapoteza hisia. Wanandoa wanafika mahala wamechokana, hata kuiona ndoa ni mzigo. Kwa nini wafikishane hapo? Yapo mambo mengi tunaweza tukayaorodhesha, lakini machache tuishi nayo haya hapa manne. La kwanza, pokeni taarifa, wanandoa wengi hawajui kilichowapeleka kwenye ndoa. Kipi haswa kimewapeleka kwenye ndoa? Hizi ndoa ambazo tunaziona, sherehe kubwa, misululu ya magari, watu wakiwa bize na kusare, naam, lakini okay, kipi haswa kimewapeleka kwenye ndoa? Wanaume tukiwa tunamtarajia mke aje kwenye ndoa kama mke, mke anakuja kwenye ndoa ana malengo yake ya kuja kama sehemu ya chumo, mamlaka ya mapato. Wanaume tunaangalia shepu, wenzetu wanaangalia uchumi. Sasa mahusiano hufika mahala shepu zimekongoroka na uchumi umeharibika. Hawa kipi kitaweka pamoja hawa? Kama sio migogoro, kama sio visa, kama sio visasi. Mwalimu Dimoso, mshauri na saa. Hivi ndivyo kamera ya mahusiano inavyomulika. Lakini sio hivyo tu, mbali ya kutokujua kipi kimewapeleka, marriage objectives, malengo ya ndoa hayajafahamika. Wanandoa wameianza safari, hawajui kilichowapeleka. Wengi safari zimekuwa nzito na wengine zimeishia njiani. Poleni sana, tujipe pole. Tumeyavamia mahusiano, hayatujui wala hatuyajui. Lakini ya pili katika nne hii hapa, safari ya mahusiano inataka sana nguvu ya imani. Nguvu ya imani katika maandiko matakatifu Mwenyezi Mungu anasema haya ndiyo maagizo ya wanandoa wanapokwenda kwenye ndoa. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hizi aya zina asisi, zinatengeneza msingi wa mahusiano. Wanaambiwa wanandoa, karibuni kwenye mahusiano, lakini tumieni fursa ya muungano wa ndoa, mumche Mwenyezi Mungu kisawa sawa na msife isipokuwa mfe aliyekuwa mpo ndani ya vazi la imani. Lakini nyingine nasema, enyi mlioamini, karibuni kwenye ndoa. Lakini kuweni wa kweli. Ndoa inataka nguvu ya imani na ukweli. Kwa nini nguvu ya imani? Hofu ya Mungu itawapelekea wanandoa kila mmoja kuto kumfanyia mwenziwe kiini macho, kuto kumuumiza mwenziwe, kwa kuwa watakuwa wanajua muungano wao ndoa unadhibitiwa na maelekezo ya yule aliyewaumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini karibuni kwenye ndoa, ili ndoa iweze kufikia lengo, irejeshe furaha, irejeshe matumaini, kila mmoja alikubali chaguo lake.
Ni pale wanandoa watakapokuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri itadhibiti miamala. Kila mmoja atatunza heshima ya mwenziwe, atazungumza na mwenzake vizuri, atakuwa mwaminifu kwa mwenziwe. Hizi ndio tunu, virutubisho, viinilishe. Wanandoa wengi wameikosa nguvu ya imani, wamekosa nguvu ya maadili. Ndio maana kusalitiana kumekuwa kwingi, kujibizana majibu shombo shombo kumekuwa kwingi. Hawa taasisi imeundwa na watu ambao hawana CV, hawana CV ya imani na maadili. Lakini ya tatu kabla ya mwisho kumaliza, naam, wanandoa wengi hawafahamiani. Hawafahamiani, wake hawafahamu wanaume na wanaume hatuwafahamu wanawake. Hivi tunawezaje kutengeneza ushirika wa watu tusiofahamiana? Tulipaswa tutangulie kwanza kufahamiana kimwili na kihisia. Mke na mume, ewe mke ujue mwili wa mme, namna gani mwili wa mme utakuwa hai kwenye tendo la ndoa. Unafanya vipi kazi kwenye tendo la ndoa? Sehemu za short keyboard vijana wanasema. Unaweza ukadhibiti short ikapatikana. Lakini pia wanaume tuijue miili ya wanawake. Bahati mbaya hatufahamiani, wanaume hatuwafahamu wanawake. Kwa hiyo kumekuwa na vilio, wanandoa wanashushana barabarani, hawamaliziani matamanio, hatufikishani mwisho. Abiria afiki mwisho. Kumekuwa na matukio ya wanawake kupiga watoto bila sababu za msingi, kumbe sababu wana madeni. Kumekuwa na sababu baadhi ya wanaume wakikasirika, wakifoka, hawana mahusiano mazuri, kumbe kwa sababu hawalipati tendo la ndoa kwa kiwango kinachotakiwa. Tuliingia kwenye ndoa tulidhani ndio sehemu salama, ndio sehemu ya kubwaga moyo, lakini kwa baadhi ya watu ndoa bado hazijatoa majawabu ya kumaliza hisia. Kwa hivyo wanandoa tujuane kimaumbile, lakini kihisia, vitu gani uvifanye utawekeza kwenye moyo wa mwenza wako mpaka afurahie. Jamani, muungano wa mwili hauwezi ukawa hai bila kwanza kuungana nyoyo. Moyo ndio injini moyo ndio unauendesha mwili. Kama hisia zimekufa, mwili unakuwa hauna maana. Kwa hivyo wanandoa walipaswa wajue ni vitu gani vya kudumisha ili kuzilea hisia za mwenzio, kusisimua hisia za mwenzio na kuzilea na kuziamsha. Sasa badala ya kutunziana hisia, badala ya kuamshana hisia, badala ya kusisimuana, inaonekana wanandoa wengi wanazidi kukanyagana hisia, wanafanya mambo yasiyolea hisia. Tunapaswa sasa tuyajue mambo na mambo yatujue. Bahati mbaya wanandoa hawajui mambo na mambo hayawajui. La mwisho, naam, kilio. Kwa nini ulie? Kwa nini ndoa yako inapoteza network? Kwa nini? La mwisho, naam, wanandoa wengi wanaleta mazoea kwenye ndoa. Wanawake wanapoandaliwa kwenda kwenye ndoa huwa wanaambiwa mume anatakiwa afanyiwe kadhaa kadhaa, mume anatakiwa zile huduma asingwe, afanyiwe massage, afanyiwe scrub. Huvifanya hivi mwanzo wa ndoa, lakini siku zinavyozidi kwenda wanaleta mazoea. Na wanaume nao pia wanaleta mazoea. Kwa hiyo kila mmoja anamchukulia poa mwenzie. Zile kanuni za kuleana zimeachwa. Haya na mengine mengi, haya na mengine mengi. Hebu tunawakaribisheni katika channel zetu ili muweze kujua mambo na mambo yawajue. Namiliki jina Mwalimu Dimoso. Ukisafiri kwenye channel yetu basi unaweza ukatupata vizuri. Tunazo channel mbalimbali. Tuna channel yetu Suluhu, inaleta suluhu ya mambo. Lakini pia tuna channel yetu Mwalimu Dimoso Online TV. Naam, hebu njoo uyajue mambo na mambo ya kujue. Unachelewa. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.